Jina langu ni Patrick Alute, mkurugenzi wa ufuatiliaji na tathmini kutoka Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Tulikuwa na zoezi la ufuatiliaji utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa nyumba za watumishi wanaoishi katika mazingira magumu. Kazi hii tumeifanya katika mkoa wa Dodoma, Lindi, Mtwara, Mbeya na Kigoma. Katika zoezi hili hali tuliyoikuta ni ya kuridhisha, isipokuwa kwenye eneo la mkoa wa Lindi ujenzi umechelewa kidogo kutokana na hali ya hewa, lakini ofisi imejitahidi, vifaa vyote vya ujenzi vilikwisha nunuliwa, kwa hiyo mafundi wanaendelea na kazi, hawatasimama sasa mpaka kazi kukamilika. Sehemu ambako kuko mbele zaidi ni mkoa wa Kigoma, halmashauri ya Buhigwe na Kasulu. Majengo yote yamefikia kwenye hatua ya kuwezeka, wapo kwenye finishing, wameshaweka mpaka miundombinu ya umeme na maji. Kwa hiyo bado kufanya final touch, kufanya skimming na kupiga rangi na kuweka tiles ili watumishi waweze kuingia. Vinginevyo kazi inakwenda vizuri. Tathmini ya awali kwa watumishi, watumishi wana shauku kubwa ya kuingia kwenye hayo makazi kwa sababu ni nyumba ambazo zinajengwa vizuri na zinakwenda kujibu mahitaji ya watumishi wenzetu wanaokaa kwenye maeneo magumu kufikika. Tumekwenda sehemu moja Lindi kule, kuna shule ya msingi inaitwa Lunyu, ni mbali. Pamoja na kwamba tulikuwa na magari ya kufika yanayoweza kufika kule, bado usafiri kule ni changamoto, miundombinu ya kufika kwenye eneo lile ni migumu. Kwa hiyo tunaposema kwamba watumishi wenzetu wanaishi kwenye mazingira magumu, ni kweli na unaona kabisa hali halisi. Serikali kwa kulitambua hili, tupo kwenye awamu ya pili ya kutekeleza huu mradi wa ujenzi wa nyumba za watumishi kwenye maeneo magumu kufikika. Katika awamu hii tunajenga nyumba 78 ambazo tunategemea mwishoni mwa mwezi wa 8 zitakamilika na kukabidhiwa ili watumishi wenzetu waanze kuishi kwenye makazi bora. Wito wangu kwa watumishi watakaoishi kwenye hizi nyumba ni kuzitunza vizuri ili na wengine watakapoingia wazikute zipo kwenye hali bora. Watumishi wa umma wanapokaa karibu na eneo la kazi, kwanza wanakuwa na motisha, halafu pili uwajibikaji wao unakuwa ni wa kuridhisha kwa sababu hawako mbali. Ni mtu kutoka hatua chache tu anafika eneo la kazi. Kwa mfano wenzetu wa afya, madaktari, kuna eneo tumekuta madaktari wanakaa kilomita 5 pale Lindi Mvuleni, kituo cha afya. Hakuna mtumishi anaishi pale kwa sababu hakuna nyumba. Kwa hiyo madaktari wanakaa mbali. Kukitokea dharura yoyote, mpaka daktari apigiwe simu ajitafute kule, kama atapanda bodaboda ama atatumia njia gani ya usafiri mpaka kufika kule kumhudumia mgonjwa, muda unakuwa umekwenda. Kwa hiyo tunapoongelea tija ya watumishi kuishi karibu na eneo la kufanyia kazi, ndio kama hivyo, kuwahudumia wananchi kwa wakati.